Nyota wa zamani wa Yanga Amissi Tambwe amesema kuwa ikiwa timu hiyo haitamlipa fedha zake za usajili pamoja na mshahara wake, watajuana na shirikisho la soka duniani FIFA kwa kuwa yeye hahusiki kwenye kutoa hukumu. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama bado basi fanya hivyo, lengo taarifa zetu zikufikie papo hapo. Naam, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo na burudani, basi hapa mezani naambiwa Tambwe, Yanga wanilipe fedha zote, watajuana na FIFA. Naam, ni kwamba nyota wa zamani nikimzungumzia Amissi Tambwe amesema kuwa ikiwa timu hiyo haitamlipa fedha zake za usajili pamoja na mshahara wake, watajuana na shirikisho la soka duniani FIFA kwa kuwa yeye hahusiki kwenye kutoa hukumu. Amesema amewaambia na ameambiwa na wanasheria wake na mwanasheria wake kwamba kesi yake dhidi ya Yanga imeshinda, hivyo kinachotakiwa ni Yanga kumlipa fedha zake anazodai. Nukuu, anasema mwanasheria wangu ameniambia kwamba tumeshinda kesi, hivyo kinachotakiwa ni Yanga kulipa fedha hizo. Kama watanilipa ni kama hawatalipa wao watajuana na FIFA, mimi sijui itakuwaje. Tulichokifanya tumewapa akaunti namba ya Yanga kisha tunasubiri kuona fedha zinaingizwa. Tena zinapaswa kuingia zote, kwa kuwa ingekuwa kidogo kidogo ni wakati ule tungekubaliana, ila kwa sasa hilo halipo, alisisitiza. Lakini mahakama ya usuluhishi masuala ya michezo CAS imeamuru Yanga kumlipa Amissi Tambwe dola 20,000 ambazo ni sana pesa ambazo alikuwa anadai klabu hiyo kama ada ya usajili na mshahara wa miezi mitatu. Mshambuliaji huyo aliachwa na Yanga msimu wa 2018 na 19 kwa kile kilichoelezwa kuwa ameshuka ubora wake. Tambwe aliondoka Yanga akiwa na madeni yake hayo ambayo klabu hiyo haikumlipa kwa wakati, kisa kiasi cha kuwashitaki CAS na chombo hicho kutoa hukumu alipwe ndani ya siku 45 kuanzia Desemba 1, 2020. Naam, bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu tu. Niseme kufikia hapo sina la ziada, tukutane kwa saa mwingine na pia kwenye vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante na kwaheri.